Nasikia karibu bilioni 20 inatumika kusimamia mitihani. Wizara ya Elimu ipo, ipelekeni majukumu hayo. Nitazungumza na waziri wa elimu, majukumu hayo yaende Wizara ya Elimu, fedha hizo zibaki hapa wizarani ili zitumike kufanya kazi nyingine ya msingi. Hatuwezi kutumia karibu bilioni 20 kusimamia mitihani na viongozi mpo. Haiwezekani, haiwezekani. Si wakati wangu, mtanisamehe sana, nadhani nimeeleweka vizuri. Si wakati wangu na hili mtanisamehe. Tuwaachie Wizara ya Elimu, tuzungumze nao ili wafanye hiyo kazi. Sisi Wizara ya Afya tujikite kwenye mambo yetu ya msingi. Kwani madaktari wanaozalishwa kule MUHAS, Wizara ya Afya mnapeleka fedha na kwenda kusimamia? Madaktari wanaozalishwa hapa Benjamin Mkapa, si ni Wizara ya Elimu? Kwenye hili mtanisamee, siwezi kuruhusu hili wakati wangu. Zungumzeni na Wizara ya Elimu. Katibu Mkuu, nenda kazungumze na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu. Kwanza kuzipa hadhi vyuo hivi ili kusudi viweze kuzalisha cream. Leo hii watoto wa Kitanzania wanaona ni bora wakimbilie kwenye vyuo binafsi kuliko vyuo vya serikali. Hili halikubaliki, kwa sababu ule msingi wa uzalishaji wa ufahamu umepungua, umeshuka. Mwende mkajipange. Mkurugenzi wa elimu unayehusika na mafunzo, nenda ukajipange vizuri na utushauri ipasavyo hatua za kuchukua. Lakini hili la mitihani sikubali, mtanisamehe. Fedha hizi zingeweza kutumika kwenye mambo mengine, hata kuwaongezea posho hawa madaktari bingwa na wabobezi na watendaji wa hudumu wengine. Kama fedha hizi zipo, zipangeni, wapeni posho, walipeni vizuri. Kama kila mwaka tunatumia fedha hizi, nendeni mkazibajeti. Kuna wataalamu wabobezi wamesoma kweli kweli, miaka 15 mtu anasoma, anapata mshahara sawa na daktari aliyeanza kazi leo. Hili halikubaliki, lazima tulizungumze, tulifanyie kazi na tumpelekee Amiri Jeshi Mkuu na rais wetu aliangalie kwa huruma yake. Ninaamini uchumi unapoimarika lazima atatuangalia. Sina hofu hata kidogo kwenye hili, kwa sababu madaktari hao wanafanya kazi nyingi, kazi ngumu, lakini hatuzungumzi sana mishahara na posho zao. Sasa katibu mkuu na timu yako mwende mkajipange hili la mitihani. Haiwezekani mtumie bilioni 15, bilioni ngapi kwa ajili ya mitihani. Fedha hiyo ingeweza kujenga vituo vingapi vya afya? Au hata madaktari wenyewe wangetuelewa kama fedha hiyo mkajipangia, hata kuangalia, kuwawezesha. Kwa hiyo hili, katibu mkuu, utanisamehe, nendeni mkalipitie na mniletee ushauri ipasavyo. Kaa na wataalamu wenzako muone namna mtakavyoenda kulidhibiti. Kitengo cha tafiti kipo chini ya idara ya sera na mipango.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.